Anaitwa Kizz Daniel anakuambia tele tele akiwa na Diamond Platnumz, eh? Vibe la mwaka 2026, hashtag ni kupambana kinoma noma mpaka kieleweke. Tunaendelea kubamba kitaani kama kawaida, na hii ni idara ya Flavor himself ndani ya episode ya 100 katika picha safi inaitwa The Defender, ikiwa ni season ya tatu. Tunaendelea kusonga mbele, safari ni ndefu na mambo ni mazuri. 0753763814 unakuwa umenipata mimi mwenyewe na mambo yanaendelea kuwa ni mazuri kinoma noma. Vibe ni kama lote hivi, tunakula migoma ya Kiafrika, eh? Noma sana, eh? Hizi ndo ngoma ambazo Diamond Platnumz bwana akishirikishwa anafanya yake kweli kweli. Yes, kama kawa kama dawa ya burudani, eh? Yes, ni moja kati ya korabo moja nzuri sana ambayo ilitoka audio tu, lakini binafsi mimi katika playlist yangu wa lazima iwemo. Ni ngoma fulani hivi ya mavibe nini, yani uko na shughuli zako nini, unaamua tu uko unaliendea goma nini fresh. Kwanza beat aliyotengeneza amefanya vizuri. Kizz Daniel humo ndani kaua verse yake ya kwanza, verse ya mwenda wazimu pale ndo kamaliza kabisa. Yani ni mambo safi tu. Ndio hivyo, kuna wakati lazima upate vibe inayokupa burudani kidogo. 2026 hashtag ni kupambana mzee baba, yani pambana haswa. Tumia akili zako zote kuhakikisha kwamba mambo yanakaa sawa, ili mradi tu usivunje sheria, mambo yakae bomba, kila kitu kikae safi. FPJ's Batang Quiapo, The Defender season ya tatu. Kumekucha babake, unakoma wapi eh? Idara ya Flavor himself inaendelea kubamba kitaani, eh? Kuleta movie ya dimu ambazo unapata kuenjoy wewe na familia yako popote pale ulipo Tanzania na nje ya Tanzania. Yes, nisikuchoshe, twende moja kwa moja mpaka pale ambapo si tulipokuwa tumeishia, na hapa ndipo tulipoishia, kwamba waambie polisi wanakuja wasepe haraka ile eneo, lakini wao wakasema kwamba hawatoki hapa.
Susugod ng mga pulis.
Mzee naye akasema siwezi kumwacha mjukuu wangu pamoja na mwanangu nyuma, niko hapa hata kama nimezeka bado naweza kuwasha moto. I'm not useless, mimi sio kwamba eti sifai kwa sasa.
Bantayan niyo
Anasema kama kawaida ni kuwatandika hao mpaka kikome.
ng mga pulis.
Yaani baada ya kuwatandika wa polisi wanafuata watu wa Guerrero.
Patayin. Sila ang uubusin natin.
Tukawa tumeishia hapa, eh?
Pagkatapos, susunod natin ang mga
Wakiwa wanawasubiria. Unajua unapomsubiria adui yako aje katika eneo lako manake umejipanga eti, eh? Lakini tunapoanzia leo ni kwa huyu mama wanamuita Devina. Ameenda kumbembeleza bebi wake mpya kwamba bana, mimi ambulance sikujua. Aambia what now?
Ha?
Nini kimetokea? Ambulance umeleta chikwankala zimeshaoza zile.
Kaya nga ako nandito.
Ambia nimekuja hapa kidogo kutatua matatizo. I trust you, nilikuamini wewe mpuuzi.
Sasa unawezaje kusolve hili jambo? Anasema sijui, pengine labda tu niliplace, labda tulete ambulance nyingine. Ambia tayari umeshanunua ambulance mbovu. Ambia sikutaka kuharibu heshima yako jamani, we mbaba.
Malaki ang utang.
Najua umenisaidia sana.
Masaya
Nafurahi kwa sababu wewe nimepata mtu muhimu katika familia ya Guerrero ambaye anaweza kunisaidia.
naman lumalim.
Tafadhali koma mazoea. Sikuwa nishikashika hapo, nishika nishika unanijua.
Mo yan, wag mo na akong
Umeshanivurugia sasa maisha yangu.
Roberto, pasensya na.
Roberto jamani, pasensha nane. Mapenzi mapenzi sitaki wakati tumesha balaa huko. Yaani kwa mama anataka kubaka mtu. Mkaa huko. Shenzi.
Talaga ako titigilan.
Wewe unataka sana eti eh? Unataka ku make up kwangu eh? Unanitaka mimi eti? Haya njoo sasa nikushughulikie. Sasa mke wake naye anakuja anakuta mume wake anashughulika. Ha! Nini tena? Balaa zito. Yaani nyinyi nguruwe, you pigs, anawaita nguruwe wakubwa nyote.
Finally, nahuli.
Anasema mwisho wa siku leo umetukamata, ongela bwana. Ongela. Anasema mshenzi mkubwa wewe leo huna nafasi hapa. Wakaanza kufinyana wewe inatosha. Inatosha.
Sinisiguro ko ang chismis sa asawa mo.
Ndio hivyo. Unataka kwenda kuleta umbea umchafue mume wako. Hem niache.
Ika, Roberto!
Roberto inabidi uniache. Hivi wewe kwa nini wewe umwache mume wangu? Eh? Umejaribu umekosa kwa huyo Brando, Brando ameshindwa kukupa raha eti ambia sikiliza.
Ang katawan para
Ambia mimi sina wewe mwanamke mti mkavu umekauka.
Pokpok.
Mpuzi wewe mshenzi unakwambia leo. Yaani wewe inatosha inatosha inatosha.
Ikaw!
Usije ukajaribu kunizuia kumpiga huyu mpuzi. Mpuzi nakwambia akakamatwa, vuta ni kuvuta. Haya komaeni sasa atakayeshinda wa kwangu. Naambia kuna noma tende kazi. Eh bana balaa mama akabebelewa nakwambia leo varangati watu ni live akasukumwa huko. Ni aibu hiyo babake. Nimekwambia usijaribu ku. Mama amelianzisha varangati. Jamaa ameruhusu mwanamke sasa paka ambia hey, sijamalizana na wewe bado. Njoo hapa, akavutwa nywele. Sukuma nikusukuma akagaragazwa nakwambia. Yakasa akara banzi. Mikono ya kutosha ikaanza. Jaki. Ebana tayari waandishi wa habari watu wako hapa.
Opisina ng asawa.
Anasema mshenzi nimemkamata anaendelea kujitongozesha kwa mume wangu. Kula banzi kwanza kapak. Mama anakwambia niko yuko faster kama mchomoko balatu. Shenzi kabisa usije hapa. Ebana Mondragon anafika hapa anakuta mke wake anadhalilishwa. Anasema mfundishe mke wako adabu akome wanaume watu. Ambaye wewe chizi, ambaye wewe ndio chizi. Sio kweli. Mimi nilizani kama tuko marafiki unacheza na mke wangu, kamata ngumi. Sizikaanza kuchapwa bwana. Eh bwana we. Anasema stop. Meya anakuja. Ni meya huyo kaja. Nakwambia varangati limekuwa tamu hapa. Mama nini tena? Anasema nakwambia wewe. We mshenzi mkubwa unawezaje kumchukua mke wangu wewe?
Sa ginawa mo sa...
Kwa kile ulichofanya kwa mwanangu, funga mdomo. Tena mwanao anastahili, mpumbavu mkubwa. Mshenzi nitakuja nikuue wewe. Subutu yake bala. Watu wakanyoshana bastola hapa kumekucha. Naomba mniache.
Umalis na tayo. Dehado tayo dito.
Anasema akachukulia faida kwangu. Wakakwidana tayari wanaume. Anambia tena usije ukaonyesha sura yako hapa tena. Umesikia wewe fala? Nakwambia utapata unachostahili, mpuzi mkubwa. Anaambia wewe umemess up na wrong people. Yaani umekosea kabisa kucheza na mimi. Pigwa na butu huko nakwambia kipunda punda. Shenzi get out here. Ondokeni hapa. Bosi nakwambia meya mkubwa anasema ondokeni hapa. Toka ile eneo hapa. Mama jamani mama. Mama nakwambia kumbe ana wivu, anampenda mume wake kambamba. Wakati yeye kazana baba mtu. Ah jamani hii dunia ina mambo.
What the hell?
Anauliza what the hell blaza? Nini hiki? Sasa huyu ni blaza, blaza ametoka na mama yake huko. Yaani huko anamuita baba wa kambo, huko anamuita kaka. Hii dunia balaa. Ame mama yako anaendelea kufanya big deal. Anasema acha kudanganya we kaka.
Kuya, kung di mo pinatulan
Wewe unazunguka na Devina, Devina unamuumiza mamangu.
natin, now what?
Now what? Brando sasa hivi anatutishia sisi. Anasema Brando? Brando ndo mnaendelea kuwaza. Mimi simwogopi Brando.
Brando,
Kama unamwogopa Brando ni wewe, mimi simwogopi hata kidogo. Kwa taarifa yako.
Tingin mo ba?
Unafikiri kwamba unamdanganya mtu hapa eh?
Kay Divina?
Nimekukuta uko na Devina.
Pinapaikot
Yule anakudanganya tu yule Devina. Anakutumia.
alam niyo,
Unajua nini nyinyi wawili? Nyinyi wawili shida yenu ni moja. Tena hasa wewe, wewe, wewe na wewe hasa, wewe, wewe mwanamke.
wala ka
Hamna haki ya kuuliza wala kuwa na shaka na kile anachokifanya kwa sababu mimi ndiye ambaye najaribu kufanya kila kitu kwa familia wao. Kwa hiyo kile ulichofanya ulifanya kwa ajili ya familia eti.
sa pamilya.
Kwa hiyo haya uliyofanya ni kwa ajili ya familia. Kwa hiyo kuendelea kula bata na yule mwana, basi stop. Shut up. Funga mdomo wote.
Can you two get your act together?
Hivi nyinyi mnaweza mka-act together, mkafanya kazi angalau pamoja kuacha mambo yenu ya kipumbavu.
Sabi ko lang, wag na natin dag...
Mnaendelea kusababisha matatizo tu hapa, tuna matatizo kibao, okay?
This is my first term as mayor. Hindi pa
Sasa hii ni kwa mara ya kwanza anakaa kwenye kiti cha umea, lakini tayari mambo yamekuwa ni balaa, ni skendo juu ya skendo kila siku.
Kuya, ako'y mawawala bilang...
Na wewe kaka ndo nakutegemea kwamba tutafanya kazi pamoja, inabidi tufanye kazi pamoja, lakini wewe ndo unaleta maskendo kibao hapa. Mama anamtaka mme wake.
Kailangan
Hapa anahitaji kwenda kwa Tangoli kule headquarter.
kung anong mangyari sa kanila.
Atakuwa kwenye matatizo. Mama anawaza atamsaidiaje Tangoli.
Ano? Hindi tayo pwedeng umalis dito.
Hatuwezi kuondoka hapa, Ligoli anaweza kutukamata.
Warningan mo na sila, okay?
Inaweza ikawa ni baya, anasema, lakini Tangoli, nina hofu hapa.
Alala. Mukha kaming witness.
Lazima tujaribu kufanya jambo.
Makuha yun ni Sir Rigor. Sinong witness yan?
Kuna shahidi gani? Kuna mtu anaitwa Lucio, yule kiongozi wa Red Phoenix.
Phoenix.
Bado ni mzima? Anasema ndio ni mzima. Na tumerekodi alivyokuwa ameconfess, alivyokuwa amekili.
At nirecord na.
Ushahidi anao bibia katika simu.
Leader ng Red Phoenix. Tauhan kami
Friend, ang problema.
Ina maana sasa hapa ni tatizo.
Tingnan mo naman, parang pinilit nyo lang magsalita.
Ina maana hawezi kukubali kwa sababu inaonekana kama mmemforce, mmempiga.
Patunayan na totoo lahat ng mga sinasabi niya. Wala sa jurisdiction na.
Lakini sidhani bado kutaonekana kwamba mlimforce, mlimpiga huyo mtu.
Matanggal pa tayo sa
Kwa ushahidi unawezekana ukakataliwa ndani ya mahakama. Ha?
Bigyan tayo ng karapatan.
Lakini inaweza kutusaidia katika uchunguzi.
Ano namang opisyal ng...
Sasa unataka kufanya nini katika akili yako kwa sasa? Una jambo gani?
Friend, meron ako naisip.
Lakini mimi na idea.
Magugustuhan.
Najua hutoipenda hii idea.
Inutusan niya kaming...
Sasa wakati huo wakaenda kwa polisi kwenda kumpa habari yule wanamuita lieutenant, mzee wa kazi.
Daming namatay.
Sasa walimshirikisha huyu jamaa, mara nyingi amenyoka.
Hindi ba ito rin yung suspect?
Huyu ndio mtu ambaye alivamia nyumbani, eh? Anasema ndio.
Paano niyo nakuha?
Sasa wewe umepataje hii video?
Sa tatay ko.
Kutoka kwa babangu.
Nakuha yan ng tatay
Babangu ndo alirekodi hiyo video, ndio sababu alivamiwa.
sa bahay.
Kwa hiyo akamdanganya huyu jamaa kwanza.
Hindi sa...
Anasema hii sio ushahidi unaotosha.
Alam ko.
Nafahamu mzee. Ndio maana nahitaji msaada wako.
Kaya kailangan na... Gusto ko sanang imbestigahan.
Nataka uchunguzi uendelee kwa ajili kama huyu jamaa anasema ukweli.
Sana kami ng permiso para maimbestigahan po namin.
Na ndio maana tumekuja hapa kukuambia tunahitaji kuhakikisha kwamba tunapata ushahidi wa kutosha.
Tulong to para
Kama utanisaidia kwa ajili ya kuwatandika watu wa Guerrero.
election.
Na hii itathibitisha kwamba Tangoli alishinda uchaguzi. Sasa Mwamba anamtaka huyu bibie, alafu akimsaidia manake ana imani anaweza akapata mapenzi, alafu bibie ampendi.
Para makita mga...
Basi nakupatia mamlaka ya kuaccess zile faili.
Pero,
Lakini naomba mwe makini sana.
yung mga nalalaman ninyo...
Hatutaki kumwambia mtu yoyote kile ambacho mnajua. Kapteni wetu si unajua eh? Asante mheshimiwa. Wakati huo hawa wanatoka. Lieutenant yeye anafanya kwa sababu ya mapenzi. Hajui kwamba hapa hapendwi. Sasa tunarudi pale mchezoni. Wanaita ukanda wa Gaza, ambapo baba leo ilikuwa ni vita ya polisi pamoja na familia ya Montenegro. Tangoli wameshakuja hawa jamaa. Wamekuja eti fire! Yaani ni kuwakaribisha na moto babake. Hakuna kuwapoza yani. Wa moto moto vile vile wanapokelewa babake, wanapewa moto tena. Dawa ya moto ni moto eh? Eh bana, kulikucha hapa. Wakati huo ndio kwanza hao walikuwa wanaondoka. Tangoli jamani, mama naye kielea anataka kuambia wewe, haina haja. Wametuambia tuondoke, wanaweza kuhandle hili jambo. Tuondoke Marites. Marites twende, twende we twende. Mama akamvuta mtoto wake. Twende, ni hatari hapa. Eh bana, moto unawaka huko ni wa kiume babake. Hautaki kurudi mtoto wa kike maeneo haya. Itakuwa ni hatari kwako. Walipigwa fire moto mulilo. Eh bana, kumekucha leo eh. Watu wanapachika magazine. Ni kupeleka moto tu yani. Piga risasi ase. Maaskari walikutana nazo hapa. Eh bana, leo baraa ile eh. Yaani leo ni hatari hapa. Vasonga mbele. Ligoli anakuambia lazima muue Lamoni Montenegro na Tangoli. Anasema endeleeni kujileta, si mnataka moto? Jileteni, jileteni, jileteni. Wanaambiwa wajilete, wakijileta wakutane na fire moto mulilo. Chuma unasikia zalia tu. Unajua kitu eh? Yaani ngoma imepiga kwenye chuma ukisikia. Eh bana, leta milipuko. Milipuko ikatupa babake huko.
Polisi kazi wanayo leo, wametaka leo kazi wanayo. E bwana we, moto akotea mbali. E bwana we, e bana, tunasonga mbele kama kawa. E bana, polisi hao wanaendelea kuleta baraa. Kitu inaitwa FPJ's Button Cap. Niko na Jackie 47 HD Video Library and Phone Accessories. Ujamaa bwana anapatikana pande zile za Pasiansi, akiwa mkabala na mashineni pale gorofani. Ujamaa anakupa habari njema zaidi. Habari njema iko vipi? Iko hivi. Yes, maendelezo yote ya movie zote kali ambazo unazihitaji kila siku ya Jumatatu utazipata kwake pale, kila siku ya Jumatatu. Lakini ana pods zile za Bluetooth zile nzuri kabisa, USB zilizo na spidi, aina zote earphone, headphone unapata pale. Kama kawaida ukitaka charger zile zilizo faster, yani fast charger zile za hatari, extension, flash na memory card babake, yani bei kitonga tu. Huyo ndo Jack 47 Pasiansi mashineni mkabala na gorofani pale unampata ujamaa, anakupa habari njema hii hapa. Mcheki kupitia nambari hizo ili upate huduma ya uhakika zaidi. Jack 47 anawakaribisha wote ili upate zile phone accessories zote na movie zote kali. Baki na mimi ndo tunaanza safari ya wiki, episode ya 100 hii.